Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS hapa ndani ya studio za UKC TV. Namna hii ya katika kipindi chetu cha leo, kama unavyoona hiki kipindi chetu kinaitwa BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya story za leo nilizonazo, nimebahatika kidogo kutembelewa na mmoja wa bondia wa hapa nyumbani Tanzania, ambaye bondia huyu anaitwa, anatambulika na kufahamika kwa jina la Bahati Mtawa. Ambaye kama unavyomuona hapa, nipo naye hapa katika kupiga stori mbili tatu kuone kuelekea harakati za mchezo wetu wa boxing, ngumi za kulipwa, jinsi zinavyokwenda na namna jinsi zinavyoelekea. Kwa hivi sasa zipo kasi sana. Mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi waweze kupata taarifa mbalimbali, stori mbalimbali kuhusiana na mchezo wa ngumi. Mambo vipi Bahati?
Safi.
Nakuaje?
Poa poa.
Fresh?
Fresh kabisa.
Kazi kazi.
Yeah.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndo Bahati kama unavyomuona hapa, boxer anaitwa Bahati Mtawa. Hapa kwanza story yetu hii ya leo, kwanza tuko tunapiga story kwanza kuzungumzia mchezo wa siku hii ya leo tarehe 30 utakaofanyika usiku huu wa leo katika uwanja wa Kines Shekilango pale hapa hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo hapa Dar es Salaam. Pambano ambalo kusema kweli ni kali la kihistoria litakalofanyika pale. Main card ya mechi hizo kuna Ramadhani Shauli atakayecheza na Idi Pialali. Unaona maana hiyo ndio main card au sio?
Yeah.
Alafu vile vile ziko mechi nyingine kali sana ambazo na zenyewe tunaweza kusema vile vile ni main card.
Buti kibao. Yani ya
Ni kama vile Felix Mieusho Chichi Mawe kutoka kule Kinondoni.
kukutana na Adam Kipenga.
Umeona na Adam Kipenga.
Ya, kutoka Mabibo.
Umeona Mabibo, Mabibo Manzese.
Ya. Hiyo Manzese ni Mabibo moja yote.
Umeona yani tuseme yule Adam Kipenga wanamuita mtu mbaya au bomu.
Ya. Ya, boom.
Analipuka.
Amen.
Ebane, kazi kazi hiyo na yenyewe vile vile yani main card. Na vile vile kuna main card nyingine ambayo ni kati ya bondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, yani ngome kule, ambaye anaitwa Selemani Kidunda.
Ya. Ya. Kidunda.
Umeona, atakayecheza na boxer mmoja mkali sana, hatari sana, kutoka maskani kule pande za mkoa wa Tanga ambaye anaitwa Jacob Maganga, au sio?
Ya. Ndio.
Bana, hiyo mechi unaionaje mwanangu?
Da, mimi sitaki kuzungumzia sana sababu unajua mimi ni bondia, ila wale watu wamejiandaa vilivyo na unajua kila mtu amekuja kwa ajili ya kutaka ushindi.
Yeah.
So kama mtu amekuja, kila mtu amekuja kutaka ushindi, ina maana kila mtu pale anakuja kuonyesha kile alichokuwa nacho au ubora aliotengeneza katika ufiti katika kipindi chote alichopewa cha hii fight. So siri yani, so fight ya kukosa kiukweli. Yani ni fight moja ambayo itakuwa yani bambe sana.
Lakini kumbuka Jacob Maganga yuko kwenye ngumi kitambo, afu ni bondia mkali, sio bondia wa kuna nini nani.
Yeah. Ni kweli.
Na Selemani Kidunda nadhani unaona jinsi alivyo kwamba yani sasa hivi wanamuita bondia biriani, yani ni boxer biriani, yani ni boxer ambaye yani boxing yake ni tamu.
Ndio. Ile moto tabiriki yule. Yule kama kiungo cha yani kama kiungo cha pilau kikikosekana kile pilau hizi kunoga. Amen.
Bana, sasa hebu tuambie, kuna mechi ambayo ndio main card kati ya Ramadhani Shauli na Idi Pialali. Wewe kama wewe kwa upande wako unaionaje, unaizungumziaje?
Ya, fight ni nzuri na isitoshe nikija kwa upande wa bondia wetu huyu Ramadhani Shauri ametrain vya kutosha, yuko fiti. Ya, na nikiangalia ana power. Sidhani kama anaweza akafanya makosa kama aliyofanya hapo awali akapoteza kwa bahati mbaya kwa mechi ya Mkalekwa, lakini naweza nikasema ametrain, yuko vizuri. Na ukiangalia kwa upande mwingine kwa huyu mpinzani wetu ambaye ni Idi Pialali, sio bondia mbaya, ni bondia mzuri, mkongwe, anajua yani katika pande zote mbili anajua wapi achezeje, sababu ni mtu ambaye ashakutana na ngumi nyingi sana, ashaenda sana nje, ashakutana na vyama. Kwa hiyo naweza nikasema yani fight moja itakuja kuwa nzuri sana, ila yani mle ndani.
Kwa hiyo nani Ramadhani Shauri yuko kwenye ngome yako, yani wewe timu Ramadhani Shauri au sio?
Ndio. Ya, ni kapteni wetu ya timu Ramadhani Shauri bila shaka.
Mnafanya wote gym moja.
Ya, hata sparring tunapeana, si changamoto moja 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 mbili tatu tunapeana wenyewe.
Ah, vizuri sana.
Ya, mimi natoka gym moja, tunatoka katika Punch Sniper Gym.
Ya Punch Sniper Gym.
Ya.
Lakini Ramadhani Shauri kipindi fulani sisikia yuko kwa kocha mzazi Respect.
Ya.
Ni bondia wake, lakini kwa sasa naona kidogo ameona ngoja abadilishe upepo. Unajua bondia ni ruksa kubadilisha upepo ili uangalie ukiwa hapa unafanya kitu gani na ukiwa hapa unafanya kitu gani.
Yeah.
Niko ameamua kubadilisha upepo kidogo, sio mbaya. Ngoja angalie upepo wake huku Mwenyezi Mungu ameuweka vipi. Unaweza kukuta akatoboa zaidi, na akiona kumekaa poa huku basi wa kwetu yule.
Okay, kwa maana hiyo kule kwa gym ya Mzazi Respect ameshatoka kule. Sasa hivi tupo kwenye gym yenu Punch Sniper.
Yeah. Yeah. Yeah, Punch Sniper Gym.
Au sio?
Ndio.
Ambaye maskani yenu wapi?
Iko Ubungo Maziwa.
Ubungo Maziwa.
Yep.
Yeah. Vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa training yenu jinsi mlivyomtrain na jinsi mlivyocheza Ramadhani Shauri, mnajua usiku huu wa leo pambano hili la leo tarehe 30 unaona anashinda kweli?
Ili na uhakika wa asilimia zote kwa sababu ametrain power. Yani sasa hizi amekuwa Ramadhani Shauri sio yule wa kutaka kusikilizia ngumi. Yani Ramadhani Shauri hana historia ya kupiga piga KO hata akienda nje. Ni bondia ambaye ana focus nzuri, yani na power yake ya mikono huwa ana possibility ya kutaka kwenda kubishana. Na akijaribu kubishana naye tu Pialali kwa huyu jamaa atoboi.
Yeah. Vizuri sana. Ya, wapenzi watazamaji wa UKC TV, unasikia hii ni ripoti kutoka kwa Bahati Mtawa ambaye ni bondia mwenzake naye ambao wako wote katika gym moja ya Punch Sniper pale Ubungo Maziwa. Na hapa alikuwa akizungumzia namna na jinsi mchezaji mwenzake, bondia mwenzake kutoka kwenye gym moja ambaye wametrain kambi moja, namna jinsi mchezo atakavyoutawala siku hii ya leo atakaokutana na Simba Pialali, yani Simba Idi Pialali. Bana, vipi tukiachana na hiyo, unaonaje jinsi hali halisi mchezo wa ngumi jinsi ulivyo kwa sasa na unavyokwenda na kadhalika?
Mchezo wa ngumi ni mchezo ambao saizi umekuwa ni kazi, japo mwanzo walikuwa wanachukulia mchezo wa ngumi ni kama mchezo wa kiuni. Ila kwa sasa naona yani kazi kazi, isipokuwa yani katika viongozi wetu wasipokuwa wako makini, basi mabondia wao tutakuwa tunaumia sana. Maana wakati mwingine bondia ukiwa ndo kama unaanza katika fight hizi hapa, yani unatakiwa ujitahidi sana ufanye kitu ambacho hata mashabiki wanaangalia kile kitu wenyewe tu, yani kwa majaji tosha, wanaona kabisa pale hujatuangusha bwana, umeshinda. Unajua ni kabla majaji hawajatoa maamuzi, maamuzi wanao mashabiki, washaona kabisa kilichotendeka pale. Kama fight yangu nilocheza hapa mara ya mwisho na bondia anaitwa Hamza Mahmudu, nimempiga watu wameona, na kila mtu ameshuhudia, lakini cha ajabu wakaja wakampa yeye. Nilishangaa sana na hicho kitu, lakini naweza nikasema pia ni changamoto kutokana na viongozi wetu wenyewe pia, yaani wakijaribu kutoa sauti katika viongozi wa umma ambao wasimamizi wa boxing Tanzania, tunapata haki zetu, ila kiukweli nitakiwa tu makini katika fight zetu, sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Kama mtu alivyoenda darasani na kwenda kusomea kitu fulani, na sisi tumejifunza training, tumetrain ili tukafanya kitu kizuri, tubadilishe maisha yetu kupitia boxing.
Vizuri sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hizi ndio unaona story mbili tatu ambazo nilikuwa napiga hapa na boxer Bahati Mtawa. Ya, kuna kitu kimoja nilikuwa nikipenda kuwafahamisha mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Kuna watu ambao wananitumia message na ujumbe mbalimbali kupitia channel yetu hii ya UKC TV pale, wana comment wanasema kwamba mimi fani yangu sio mwandishi wa habari, kwamba nimtafute mwandishi wa habari ndio afanye hii kazi ambayo kama unavyoiona naifanya. Kwamba mimi sistahili kuwa mwandishi wa habari kama watu wanavyodai. Lakini mimi nilikuwa nikipenda kushauri kitu kimoja. Hao mashabiki na wadau ambao wana comment, wanatoa ujumbe wa namna hiyo, mimi nilikuwa nawaambia kwamba hii ni show ya kibabe. Umeona bana, show ya kibabe ni vizuri zaidi ikafanya na wababe wenyewe. Umeona? Umeona? Mimi nilikuwa bondia zamani kipindi cha nyuma. Umeona bana, najua namna gani naweza nikazungumza na mabondia, najua changamoto za mabondia, najua nini ninaweza kuzungumza na mabondia, kitu gani nifanye ili niweze kupromoti na kusapoti mchezo wa ngumi, wapi tulikuwa tunakwama, wapi nikifanya hivi tunaweza ikasaidia katika kutukwamua na kuwakwamua mabondia wenzangu. Umeona maana mimi ndo ninajua. Hebu angalia kidogo channel nyingine zilizopo kule Ulaya kama UFC. Umeona maana fight wale, hata siku moja uwezo ukamwona mwandishi wa habari tu amekuja, anakuja kufanya kazi na kutangaza katika channel kama zile. Umeona?
Unakuta watu wanaotangaza na watangazaji wa channel kama zile ni mabondia wa zamani ambao walikuwa wanacheza hiyo UFC, umeona, ni mapromota, ni nini, watu ambao wako ndani ya ile kitu, watu ambao wako katika ile fani. Mtu unapokuwa katika hili swala unaweza kuwa mbunifu zaidi kuliko mtu anayekuja na taaluma ya uandishi wa habari moja kwa moja katika kitu ambacho yeye hawezi kuwa mbunifu katika fani ambayo hajapitia. Mimi nitofautisha na mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari mwingine, mimi ni mwandishi wa habari katika fani ambayo nipo. Umeelewa maana? Kwa maana hiyo sasa nina taaluma na ujuzi wa fani niliyopitia. Kama hapa nimemkaribisha bondia mwenzangu mdogo wangu hapa, ana mawili matatu, tumeongea, tumepiga story, tunakupa wewe taarifa, tunakupa wewe burudani kuhusiana kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa. Umeona maana kuna kitu gani kingine kibaya ambacho kitu gani kingine kizuri unachokihitaji kupitia fani ya uandishi wa habari, ndugu yangu? Umeona maana kuna vitu vingine tunafanya kuendana na uwezo wetu, vitu vingine tunafanya kuendana na ubunifu. Umeona maana? Kwa maana hiyo sasa mimi nimebuni hii kazi kwa sababu nimetokea huku, ninakuwa na ubunifu mzuri zaidi. Umeona, tofautisha na mwandishi wa habari mwingine ambaye anakusanya habari nyingi mbalimbali tofauti. Anakusanya habari za udaku, anakusanya sijui habari za michezo, anakusanya habari za nini, anakusanya. Mimi niko kwenye habari moja tu ambayo inahusu fighting, iwe karate, iwe kickbox, iwe boxing, stori za maisha mabondia na kadhalika. Ndio niko kwenye fani hiyo, nakupa taarifa na ripoti kupitia UKC TV, fani hiyo na ambayo mimi nimpo na ambayo mimi nimepitia. Bana, nikiripoti kutoka hapa studio za UKC TV nikiwa na champion Bahati Mtawa, au sio?
Ya.
Bana, siku nyingine kama kawaida namna hii, au sio?
Bila kuchoka, tuko pamoja.
Hatupoi.
Nguvu moja.
Ya, tuombe Mungu fight ya leo bana, watu wajitokeze kwa wingi, tuangalie show nzuri, burudani nzuri, au sio?
Amin, amin. Bila kuchoka.
Tunategemea kwamba tutapata matokeo mazuri kwa mabondia wetu wanaocheza siku ya leo, na tunawatakia kila laheri, mfanye vizuri, Mungu awasimamie, kazi iwe nzuri na boxing izidi kutoa matokeo mazuri kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania, maboksa wapate maisha mazuri.
Ya. Amin.
Bana, UKC TV tuko pamoja. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.